Kwa wewe ambaye umekuwa ukijiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz amemng'ang'ania hivi Zuchu ikiwa kuna wanawake wengine warembo pengine zaidi ya Zuchu huko nje wenye mashepu, wenye masura ya kuvutia ambao wanatamani kuwa na Diamond Platnumz, wanafanya kila aina ya kitu, kila aina ya drama ili mradi tu aweze kumvutia, lakini ndo hivyo Diamond ameganda kwa Zuchu. Wapo watu wengi sana ambao wanajiuliza maswali kama hayo, lakini nikwambie tu kwamba jamani, Zuchu ana mambo hatari kweli kweli, na hiki ni moja ya kitu ambacho kinamfanya Diamond Platnumz aweze kuganda kwa Zuchu. Jamani, aweze kuganda. Unafahamu Zuchu ni mtoto wa Kizanzibari na mabinti wa Kizanzibari wanakuwaga na mambo yao fulani hivi amazing. Ukiachana tu na kufundwa, ukiachana tu na mambo kadha wa kadha ambayo wanayafanyaga, lakini kuna vitu vya ndani, kuna vitu vile vya ndani, yani kama huba wanaliweza. Wataalamu wa mambo wanasema mabinti wa Kizanzibari na mabinti wa Kitanga wanakuwaga na vitu fulani hivi vya kumnasa mwanaume kisawasawa. Yani endapo akaingia kwenye 18 zako inakuwa ni ngumu sana kuchomoka hapo kwa sababu ya vitu adhimu adimu ambavyo anakupatia. Kwenye Snapchat yake mrembo Zuchu kuna kitu ambacho amekishare. Watu wakakichukua kile kitu na kuanza kukisambaza huko Instagram, na mjadala umekuwa ni mzito kweli kweli, huku wengi wakisema kwamba huenda hiki ndio kitu ambacho Diamond Platnumz kinamvutia ama ndio kinasababisha aweze kubaki kwa mrembo Zuchu. Unafahamu watu wengi sana wamejaribu kuangalia, je, ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz amekipendea kwa Zuchu, na ndio maana hata yule shemeji, bwana shemeji yule kaka wa Diamond Platnumz Romy Jons alikuwa anamsema Zuchu kwa habari ya shepu na vipi na mambo mengine kama hayo, huku akidhania kwamba Diamond Platnumz ama kila mwanaume moja kati ya vitu ambavyo anavitamani ama anavipenda kwa mwanamke kutoka kwa mwanamke ni namna ambavyo umbo lake lilivyo, shepu, bana urembo na kadhalika. Lakini kwa Zuchu imekuwa ni kitu ambacho hana, yani ile shepu. Of course ipo, lakini sio ile ambayo hivyo, yani unaelewa, ushanielewa hapo. Sasa watu wengi sana ndo hapo wanajiulizaga hivi, jamani, mbona Zuchu hivyo? Na Zuchu mwenyewe anajielewa kabisa iko ndo kitu ambacho hana na ndo kitu ambacho kinasababisha wabongo wengi sana wamjie juu. Kuna siku aliposti kupitia Snapchat yake akawa anasema, jamani, sasa hivi naingia gym na this gym itakuwa ni kwa ajili tu ya kuongeza shape, maana mmezidi kunisema, na endapo nikiipata, akasema mtajijo. Watu wakasema wewe ndio maana hauna, kwa sababu Mwenyezi Mungu alijua kwamba akikupa tu ungekoma. Lakini Zuchu yupo katika hiyo issue, yani yupo kwenye hiyo kazi ya kuitafuta shape. Tena hii shape yake sio kwamba anaenda Uturuki, anaenda Nigeria ama anaenda Kenya kuitengeneza, hapana. Yani ni kwa mazoezi hayo hayo. Nafahamu kuna mazoezi pia ya kuongezea shape, eh? Yes, kuna mazoezi ya kuongeza shape na mambo mengine kama hayo. Anasema atadili na hiyo ili mradi watu waache kumsema sema. Kwa hiyo anajijua kabisa kwamba hakipo iko kitu, lakini ndio kitu ambacho anaamini kwamba Diamond Platnumz ndicho alichompendea, na ndio maana alimjibu yule bwa shemeji akamwambia, bana, kaka yako ndo amependa hivyo, unaelewa. Kwa ndo hivyo, huenda Diamond kwa Zuchu hakuangalia tu vitu hivyo, ila kuna vitu vya ndani zaidi ambavyo amevitazama na vinamvutia mpaka leo hii, ikiwemo hii hapa ambayo anaifanya. Unafahamu watoto wa Zanzibar wanakuaga na utundu fulani hivi. Hapa Zuchu anaonekana ni kama akichoma udi. Wewe mwenyewe unafahamu harufu za udi, na udi anaotumia Zuchu sidhani kama ndo anaotumia. Kuna udi mwingine ukisikia harufu yake hata kichwa kinaweza kikakuuma na ukafainti, lakini kuna udi nyingine zinanukia vizuri. Ukiutazama huu udi, box lake tu ambalo Zuchu amelishika hapo, unaona kama ni marashi fulani hivi ama ni kama perfume fulani, wenyewe wanakuambia marashi ya Pemba. Hapa imeandikwa ude, na hata kifaa anachotumia kwa kuchomea jamani ni cha umeme hiki, sio wale ambao wanachoma na mkaa sio na vitu gani hiki, unaona kabisa amechomeka kwenye umeme pale. Alafu huku kwenye caption akaandika the smell, yani amependa kaharufu kake, yani ni harufu fulani vya amazing, amevutiwa nayo. Sasa hapo ni yeye tu, yeye Zuchu kama Zuchu chumbani kwake. Je, Diamond Platnumz akaja alafu akampulizia hayo ama akachoma hivyo vitu humo ndani, Diamond atatamani kutoka kweli? Ama ukiachana tu na hivyo bana, maana wengine wanasemaga hadi kuna kwenye maji ya kuoga kuna vitu ambavyo vinawekwa bana, kwenye chai do bwana akinywa ile ladha maridhawa.
Anayoisikia hatamani kwenda kupikiwa chai na mwanamke mwingine, maji ya kuoga yanavyonukia na kadhalika. Kwa kuna vitu ambavyo unaambiwa ukijitahidi kuvifanya hivyo mwanaume yani unambakiza. Japokuwa kuna wengine hata hawajali mambo hayo. Kuna vitu vingine ambavyo huwa wanavitazamia kabisa. Unajua wanaume tu watu wametofautiana. Kwa unaweza ukasema nikifanya hiki naweza nikamdaga, kumbe mwenzio hayupo hivyo. Ni ile tu kucheza na wakati, yani kucheza na nyakati. Unaangalia huyu yupo katika mudi gani ama yuko vipi leo nimfanyie kitu gani, unaelewa. Lakini usikariri kwamba huyu ni mtu wa hivi tu, kwa akija mimi namfanyia hivi tu. Umeona kwa gani ni watu ambao wanabadilika badilika, kwa inabidi nawe uenende naye katika vile vile. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekifanya hapa. Watu wanasema sasa hivyo tu ni udi. Je, hayo mambo mengine je ni yapi? Nakumbuka kuna siku Soudy Brown alishawahi kuandika kitu. Yes, alishawahi kuandika kitu kuhusiana na Zuchu. Kuhusiana na Zuchu akasema Zuchu ni mwanamke ambaye yani ana stara. Yani kuna namna fulani hivyo watoto wa Kizanzibari kule wamefundwa, wakafundika. Si mtu wa kuzungumza, ni mvumilivu wa mambo, anajua nini maana ya kupenda, anajua nini, unafahamu? Yani kuna vijisifa sifa ambavyo alimwagia Zuchu. Na ni kweli Zuchu ukimtazama kwa habari ya mahusiano, hata kama akisikia Diamond Platnumz amefanya hiki ama kimetokea hivi, wala hapani kina kuanza kurusha mafumbo huko mtandaoni. Yani amekuwa ni mwanamke wa aina yake. Can you imagine ile issue ya Zari na Diamond Platnumz? Tena ni zaidi ya mara moja, kwa sababu ilikuwaga kwenye birthday ya Tiffah, yale mambo yalivyokuwepo, watu walifikiria pengine hapa tayari Diamond ameshapewa red card na Zuchu. Yani kwa vyovyote vile ni kama umemvunjia heshima mwenzio. Unajua mimi nipo, alafu naenda kufanya hivyo na mzazi mwenzie. Haitoshi, juzi kati tu hapa tena alienda. Tena ni kipindi ambacho hata Zuchu alikuwa kule South Africa, lakini Zuchu alimruhusu akamwambia nenda, cause ile ni familia yako, mimi siwezi nikakukataza, nenda, lakini jua kwamba una mtu, ko behave well, unaelewa, ili usiniumize. Lakini tukasikia kwa Haji Manara akizungumza kwa habari ya kwamba Diamond Platnumz mpaka sasa ana michepuko miwili. Sasa huyu main character akisikia hayo mambo nadhani atajisikiaje? Kodi lazima kingewaka, lakini Zuchu siku zote amekuwa ni mpole, amekuwa ni mtulivu, huku akiamini kwamba anapendwa na Diamond Platnumz, anapendwa yeye kama yeye na sio mtu mwingine. Kwa hiyo ametulia hapo, na watu wamechukua muda mrefu sana kuamini, licha ya kwamba hata Diamond mwenyewe kuna siku alimjibu bosi wake Babu Tale kwamba hayo yote wanayofanya ni mambo ya kizungu. Yaani ukiona Diamond amemkisi Zuchu na mambo ya kizungu, eh bana, bado hajapata wa kuoa, ama alikuwa anajaribu kutuambia kwamba Zuchu sio mtu wake. Hivi kweli mambo ya kizungu, mtu na bosi wako mfanye hivyo, mkisiane hadharani? Ile ilikuwa ni siku ambayo Zuchu amempatia surprise ile zawadi ya birthday, bonge moja la zawadi chini ya dhahabu yenye thamani ya milioni 29. Can you imagine? Kwani kuna vijitu tu fulani. Hata hivyo lifestyle anayoishi Zuchu na Diamond hakuna mwanamke yoyote ambaye aliwahi kuishi. Wanawake wengi wa Diamond Platnumz walikuwa wanasubiri kuletewa. Sasa moja ya kitu ambacho Diamond amekipenda kwa Zuchu kwamba naye pia ana ile roho ya utoaji, ana ile roho ya utafutaji. Hakai tu ajibweteke tu kwa kuwa mume wangu ni superstar, nisijitahidi ama naye nisimletee vizawadi. Hapana, wanapeana zawadi. Na ndio maana kuna siku Diamond akawa anasema kwamba anatamani bana, yani mwanamke wake awe hivyo. Kuna mfano fulani aliotoa ule wa Alicia Keys na yule mume wake, kuna zawadi ambayo alipeana kwamba anatamani mwanamke wake siku ampe zawadi expensive, hapo ndo atajua kwamba hajafuata pesa kwangu, kwamba hata yeye pia ana uwezo wa kutoa pesa zake tena nyingi kweli kweli kwa ajili yangu, hata kama mimi ninacho, unaelewa. Kwa alikuwa anajaribu kutuambia kwamba hata wanawake wengine hao waliopita walikuwa wanasubiri tu, walikuwa na mkono wa kupokea tu na sio kutoa. Lakini kwa Zuchu hivyo ndo vitu ambavyo amevipendea. Lakini zaidi haya mambo haya ya Kizanzibari, jamani, Zuchu sio lafudhi tu ya Kizanzibari, bali kuna aina fulani hivi ya mambo si ya chumbani, bali ya kuonekana tu. Ana mambo ya ajabu kweli kweli, na bila shaka hivyo ndo vitu ambavyo vinamteka Diamond Platnumz. Je, ulishawahi kufahamu haya? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi. Mary Joseph.